Kuna nguvu ya kipekee inayotokea pale ambapo watu wenye maono yanayofanana wanapokutana mahali pamoja, kwa nia moja, kwa moyo mmoja na kwa ndoto moja ya kubadilisha kilimo na maisha ya jamii. Kupitia mradi wa AgroKilimo mnamo tarehe 24 hadi 25 mwaka 2026 mkoani Arusha, ardhi yenye historia, uzuri na rutuba, historia ndogo lakini muhimu iliandikwa. Kwa uratibu wa IDP na ufadhili wa Ubalozi wa Ufaransa Tanzania, ziara ya kipekee ya mafunzo na kubadilishana uzoefu iliwakutanisha wawakilishi kutoka vituo sita vinavyoongoza kilimo ikolojia nchini Tanzania. Vituo hivyo ni RECODA, PPIZ, MFEC, SJS, AEHT pamoja na Wizara ya Kilimo kupitia kituo cha Bihawana. Wenyeji wa ziara hii walikuwa ni IDP pamoja na RECODA. Hii haikuwa ziara ya kawaida, ilikuwa ni jukwaa la maarifa, ushirikiano na ushahidi wa macho kutoka darasani hadi shambani. Siku ya kwanza ilianza na mawasilisho ya kina kuhusu uhusiano uliopo kati ya mbinu ya RIPAT na kanuni za kilimo ikolojia.
We'll have the introduction first about RECODA to get to know what RECODA is, and second we'll be going through the RIPAT approach so that we get to know what it is all about, and then we'll go through agroecology and the RIPAT approach, and we'll also see some of the interventions implemented under KEA program using RIPAT approach, and we'll have the conclusion and the way forward.
Pia washiriki walijifunza namna mradi wa KEA unaotekelezwa kwa ushirikiano wa RECODA, IDP na MVIWAARUSHA ulivyochangia kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Baada ya mawasilisho hayo, safari ya mafunzo ikaendelea shambani hadi katika kijiji cha Ekenywa. Huko vikundi vya afya Namaiyan vilishirikisha wageni ushuhuda halisi wa mabadiliko, jinsi kilimo ikolojia kupitia mbinu ya RIPAT kilivyobadilisha mashamba yao, maisha yao na mustakabali wa familia zao.
Tumefundishwa na mashirika yote mawili, IDP na RECODA. Tumejifunza kuweka akiba, vikoba, sasa hivi tunafanya CMG na wametuwezesha kweli. Yaani akina mama hapa nafikiri kutuangalia wote tuna afya nzuri.
Jamani, makofi kwa.
Kwa sababu sasa hivi tukipata hatuli yote, tunabakiza kama tulivyofundishwa. Lakini kitu kingine tumefundishwa sana kina mama kwamba hata sisi tunaweza kuchimba shimo la mgomba na kuotesha mgomba. Tumejifunza kwamba sisi kina mama bado tunaweza kuvaa pampu mgongoni na kupiga dawa zetu za asili.
Na kwa siku ya pili, safari ikaendelea hadi katika kijiji cha Sehuri. Huko washiriki walipata fursa ya kuona kwa macho yao wenyewe kazi kubwa iliyofanyika katika utekelezaji wa kilimo ikolojia kupitia awamu ya kwanza ya mbinu ya RIPAT kusambaa.
Kwa majina yangu naitwa Witness Wilson Sikoi, ni mwenyekiti wa kikundi cha kilimo endelevu na Shorwaki. Hapa mlipo mimi ndio mwenyeji wenu. Kitu kilichowavutia watu kwanza, moja, hapa imekuwa ni sehemu ya barabara, yaani watu wanapita wanapita wanaangalia. Kipindi hicho sisi Wamasai kukunja mgongo kuchimba shimo ni ngumu. Unanikuta mimi niko legelege, mimi ni yani nakaa tu, lakini baadaye nikawa mwalimu alivyokuja kutufundisha, mwalimu huyu Simoni pamoja na Martha walivyokuja kutufundisha, watu wanapita wanasema, he, mbona wale wamama wanachimba shimo, ngoja tukaangalie. Wanakuja wanaangalia, wanasema he, hii shimo ni ya nini? Tunamueleza ni ya mgomba. Anasema basi na mimi najiunga kwenye kikundi. Kwa hiyo hata ile elimu ambayo sisi tulikuwa tunafanya pembezoni mwa barabara imekuwa ni hamasa au imekuwa ni somo kwa watu wanaopita barabarani kutaka kujifunza na wao namna ya kuotesha zile migomba. Kwani wale walimu walivyokuwa wakitufundisha, tulizoea sisi huko manyumbani tunachukua tumbolea, mradi umechoka kwenye banda unapeleka unaweka kwenye shimo la mgomba. Lakini wale walimu walivyokuja kutufundisha, wametuambia usichukue mbolea direct na kuweka kwenye shimo. Unachimba shimo, Kwanza unatenga udongo, then baadaye unaleta mbolea, unachanganya na udongo ule ambao umeutoa, unachanganya changanya, unaweka kwenye shimo. Basi wale watu wakija kwenye kikundi chetu wanaangalia, ehe, sasa nikichanganya hivi haitaumiza mgongo? Tuambia sasa tulia tukuonyeshe kazi ilivyo. Tunachimba shimo, simama hapo hapo. Tunamaliza, subiri tulete debe zetu sita. He, sasa hivi mbona manyumbani hamlimagi hivi? Tunawaambia sasa elimu iliyokuja sasa hivi ni elimu ya endelevu, kilimo endelevu inayotufundisha sisi kutoka kwenye umaskini wa kula ndizi zilizonyong'onyea tule ndizi zenye afya.
Kula ndizi zilizonyong'onyea, hatutaki tule ndizi zilizonyong'onyea. Mambo yako hapa. Mama, asante sana.
Kisha safari ikaendelea hadi katika kijiji cha Oldonyowas ambapo wanakikundi wa kilimo ikolojia wakiongozwa na mkulima bingwa wa kilimo ikolojia Flora Godson walionyesha jinsi mfumo wa RIPAT unavyofanya kazi kwa vitendo, kwa uzuri, kwa tija na kwa ushahidi unaoonekana kwa macho.
Jina ninaitwa Flora Godson Molel. Niko kijiji cha Oldonyowas, kata ya Oldonyowas, kitongoji cha Oldonyowas. Ni mkulima, ninalima kilimo cha ikolojia au kilimo hai. Nikizungumzia kilimo ikolojia, ni kilimo ambacho hakitumii kemikali yote au mbolea viwandani, tunatumia mbolea za asili na dawa za asili. Nikizungumzia kilimo hiki ni kilimo ambacho ni kilimo kizuri, ni kilimo rahisi kwa sababu tunatumia mbinu hizi hizi za asili. Tunatumia mbolea za mifugo, tunatumia madawa ya asili ambayo yametuzunguka huku shambani kwangu. Kama mnavyoona kuna mimea tiba. Kilimo hiki kimenifaidi sana, haswa mimi kama mama. Mwaka juzi nimefaidika, nimepata mkono wa rais kwamba nimetambulika, ni mkulima, ninaelima kilimo ikolojia, kilimo hai. Nimekuwa mshindi katika wilaya hii ya Arusha DC, nimekuwa mshindi namba 1 ya mkulima bora.
Hii ndiyo nguvu ya kubadilisha maarifa na uzoefu. Hii ndiyo nguvu ya ushirikiano, na hii ndiyo Tanzania inayobadilika mmoja baada ya mwingine, shamba baada ya shamba, jamii baada ya jamii. Karibu kushuhudia safari hii ya mabadiliko kuelekea kwenye kilimo ikolojia kilicho rafiki wa mazingira na mojawapo ya jawabu na suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi. Na kufikia hapa sitakuwa na la ziada kwa leo. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Jacob Morris kutoka Drone Media.